Little magician from Brazil alikuwa anaitwa Philippe Coutinho. Alikuwa kijana hatari sana pale Liverpool. Akainsist anataka kwenda Madrid. Not Madrid, Barcelona. Anataka kushinda two trophies na Barcelona. Aliambiwa na Klopp, "You will just be another player ukienda Barcelona." Na hivyo ndo ilihappen. Alienda Barcelona akapotea, akakula bench. After some season akauzwa wapi? Aston Villa. Aston Villa akakuja akamloan, amekuwa akicheza hapa Qatar.
Ah, yeah.
Huku sikia nikwambia hii pesa Liverpool tuna spend ni ile tuliuza huyu kijana wa Barcelona. I think alikuwa muuzwa 140 150 million euros.
Shit.
Yeah.
So after kuenda Barcelona, Aston Villa.
So after si tulimuuza hiyo pesa tuliinvest kwa Bitcoin. Ndo tumekuwa tukibuy ma players nayo.
Ndio mkibuy players nazo.
So juzi ndo ameuzwa. It was like after sijui 7 years bado ni Aston Villa player but amekuwa akicheza on loan Qatar.
Nje.
Alikuwa anachezea Al Sadd.
Yaani amekuwa on loan huko.
Al Sadd ama one of these local clubs hapa.
Eh.
Al Sadd ama Al Arabi.
Ah, yeah, yeah.
No, alikuwa Duhail, alikuwa Duhail, alikuwa Al Duhail na Olunga, yeah, yeah.
Al Duhail. Na nani Olunga. Shit.
Yeah.
Manze kutoka Liverpool within 7 years uko na huko.
Aliisha but sasa amegain form. Cheki juzi anachezea club gani?
So at last alitoka huku tena.
Ako Brazil anacheza hiyo ligi ya Brazil inaitwa Serie A pia.
Aston Villa wamemuuza sasa.
Alifunga bao mbili, walikuwa anacheza na akina Neymar Santos.
Ah, okay.
Alipiga bao mbili, hiyo game iliisha 6-0. I think Neymar cried.
6-0.
6-0 walipigwa 6-0. So Coutinho alifunga bao mbili, ameanza kugain form but it's kinda late, man.
We. It's kind of a late. 7 years later ni more.
Yeah. Na vile alitoka Liverpool akaenda Barcelona, the following season Liverpool tukawin Champions League.